Want it.
Yo, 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 ebana mambo vipi? Hii hapa ni West TV Pro, yani zaidi ya TV. So usisahau kusubscribe pamoja na kucomment kwenye channel ya West TV Pro ili kuweza kupata kila habari, we mtu wa kwanza kuweza kuipata habari ya motomoto za kisiasa, za kimichezo, lakini pia na habari za burudani. Ebana, mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Dr. Josephat Gwajima leo ameendelea na ziara ya halmashauri kuu CCM Matawi. Ziara hii ikitarajia kupita kila tawi lililopo kwenye jimbo la Kawe. Ziara hii ilianza kata ya Msasani, baadaye ikaenda Mikocheni na sasa imehamia kata ya Kawe. Ziara hii leo mbunge wa jimbo la Kawe ameweza kufanya mkutano na halmashauri kuu CCM tawi la Mzimuni, pamoja na tawi la Mji Mpya na tawi la Umbwelani. Kubwa ni kuweza kusikiliza changamoto zote ambazo wanakuwa wanakutana nazo wananchi wanaoishi katika matawi hayo. Kikubwa ni kuweza kukijenga Chama cha Mapinduzi ili kuweza kufanya vizuri katika jimbo la Kawe, lakini pia amekuwa akitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vyema kabisa, akikiuza Chama cha Mapinduzi vyema. Na baada ya kusikiliza changamoto zote ambazo wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM matawi yote hayo yaliyopo katika kata ya Kawe, na akalazimika au akaamua kuzunguka kwenda mguu kwa mguu kuweza kutazama changamoto hizo, kubwa ikiwa ni changamoto ya daraja linalounganisha eneo la Ukwamani pamoja na Bongo Msoto, mtaa wa Mzimuni, ambalo daraja hilo limekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi. Wananchi ambao wanaishi mtaa mmoja lakini wanalazimika kutumia nauli kubwa kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa wananchi wanapotaka kwenda kwenye shughuli zao za kiuchumi, lakini pia wanafunzi ambao wanazunguka umbali mrefu kuweza kwenda mashuleni. Na mbunge wa jimbo la Kawe ameweza kushuhudia maeneo mbalimbali, hata mitaro ambayo imekuwa ikijaa maji machafu kipindi cha mvua na kuweza kusababisha mafuriko. Na mbunge ameweza kuahidi kwamba ni lazima atapambana kivyovyote vile kuhakikisha kwamba wananchi wa jimbo la Kawe wanaondokana na mafuriko. Na pia mbunge wa jimbo la Kawe ameonyesha utofauti mkubwa sana wa kiutendaji hasa kwenye kata zote ambazo ametoka. Kata ya Msasani ameweza kujenga mtaro mkubwa ambao kuwa ukijaa maji, maji yanahamia kwenye makazi ya watu, mtaa wa Bonde la Mpunga kata ya Msasani. Lakini pia ameweza kujenga madaraja mbalimbali sehemu mbalimbali zote, ili kuweza kumaliza changamoto ya wananchi wa jimbo la Kawe. So ebana, usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel ya West TV Pro ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kupokea habari zote za kisiasa hasa katika jimbo la Kawe na nchi nzima na kitaifa na kidunia, au vipi? So mwambie mwenzio unapoweza kuona habari njema kama hii, au vipi? Huyu hapa ni West Rock City, so many people call me Drama Boy. Yeah, mtu wa habari na matukio, au vipi? Bye bye.
I just want it.
Can't you see myself?